Takwimu za Mayele kama nyinyi kikosi cha Simba mnamuogopa sana Mayele.
Simba ile tumuogope, ni mchezaji mtoto sana yule. Sema anakuwa anabahatisha tu kufunga. Anatufunga kwenye ngao ya hisani. Kwenye ligi niambie mechi gani katufunga? Hajatufunga. Leo amalize. Anacheza kama ataingia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anatoka na haonekani leo. Na mpira akishinda Yanga mwandishi wa habari mimi nakupa 50,000. Mpira ukiisha nitafute.
Wanasema wao leo hii amna mnapigwa goli 9 hapa leo.
Goli ngapi?
Goli 9 Yanga anawapiga.
Yanga ashinde goli 9.
Ndio wamesema hivyo wao.
Naacha kushabikia mpira.
Unaacha
Naacha kushabikia mpira, naenda Songea kulima nani? Naenda kulima mahindi huko.
kikosi cha Mgunda unavyokiona wewe leo mnashinda ngapi mwanangu?
2-0.
2-2.
2-0.
Yanga ndo pata kilo cha kimoja.
Yaani 2-0. Goli la kwanza linapatikana dakika 26. Kipindi cha pili tunatupia goli la pili. Tunamaliza shughuli tunaondoka.
Ujio wa Kisinda msimu uliopita wakati akiwa Yanga, Kisinda anasumbua sana beki yenu Shabalala. Leo hii unawaambia nini? Unawaaminisha nini wana Simba wenzio ambao wanakuja uwanjani?
Kisinda nimemwona hapa mechi kama mbili nimemfuatilia. Hata zile mbio zake ni bado sana. Na hata akicheza leo haumuoni. Yaani Yanga kwa wachezaji wa leo hakuna Kisinda, hakuna sijui Bangala, hakuna Aucho, hakuna Faisal Toto, wote wanapotea hao leo.
Unawaambia nini wachezaji wako kuelekea mchezo huu wa mtanange huu?
Wachezaji wangu na Yesu wananisikia hapa, waingie kwenye uwanja, wasiwe na pressure, waingie wacheze, yani kama tunacheza labda na Namungo, tucheze kama tunacheza na KMC, yani wasiingie ile kwa panic. Tucheze tuonyeshe mpira, dakika 90 goli mbili zinapatikana, hatuna pressure. Na nimeahidi Juma Mgunda akishinda popote, kama ananisikia hapa, ikishinda mechi hii, akishinda akimaliza nampa 500,000 ipo kwangu.
Unampa
Nampa 500,000 ipo kwangu.
bwana,
Anitafute Juma Mgunda popote alipo. Mechi akishinda mechi ya leo, akishinda ipo 500,000.
neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika uwanjani hapa,
Neno langu la mwisho, mashabiki wa Simba, unajua hii game la leo, huu uwanja tutajaza sisi Simba. Yanga wanahofu kwamba washatoka. Sisi uwanja tunakuja kuujaza, tunawachangia. Tutakuja kujaza uwanja, tunashinda, tunarudi zetu nyumbani. Mashabiki walio kwa njiani wawai, waje kukaa, wasiwe na pressure. Wale walio kwa nyumbani, wale wanaangalia bandani, waangalie kwenye vibanda, wale wanaangalia nyumbani leo wale sherekee, wapike pilau, wapike biliani, wanywe more energy kwa wingi, wasiwe na pressure.
kwamba mnashinda.
Yaani leo tunashinda goli 2-0.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya, nashukuru kaka.